Kwa Mheshimiwa Raila Odinga kuchagua Martha Karua, naona amejichimbia kaburi, kwa sababu Martha Karua alisimama urais, alipata kura 45,000. Siaona kama kuna kitu kitamsaidia, kwa sababu wanawake wengi wanataka waume, hawataki wanawake. Kwa hivyo hiyo ni negative.
Wamemchagua Martha Karua na sababu moja, yule ana ushawishi pale Mlima Kenya, ni mtu ambaye anaweza kwenda kuambia watu akaombea Raila kura. So mimi naona hata ile kazi ambayo wamempatia Kalonzo imemtosha.
Kwangu Raila kuchagua Martha Karua today ni wazi kwamba in future tutakuwa na kiongozi ama tutakuwa na mama rais wa Jamhuri ya Kenya. Maanake katika East Africa tuko na Mama Suluhu peke yake. Katika East Africa ambao Kenya ndiye imechangia zaidi na imewekeza rasilimali kubwa, hatujawahi pata hata three gender rule ile ya bunge tulishindwa. Lakini Raila kuchagua Martha Karua this time round, this is a winning team.
Kitu ya kwanza kufurahia sana vile mzee Raila amefanya, president wetu wa tano wa Kenya kuchagua mwanamke. Sasa pia mimi najivunia kama mwanamke na sinia kichwa yangu. Najua pia mimi nitakuwa mstari wa mbele wakati ingine Mungu akipenda.
Jiri wakati huu. Kusema kweli, Mheshimiwa Raila hapo naona kwamba kidogo amecheza nje. Alikuwa amemwahidi huyu Kalonzo kwamba atapata UDP, lakini kama kawaida yake huyu mzee ni mwongo, na vile amefanya hivi amepoteza.